Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi ningependa kuomba tuliokaa nyuma kidogo tusogee mbele, kwa sababu bado watu wako wachache, ili tuendelee na Sunday School. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi baada ya hapo, naomba tuinamishe vichwa vyetu chini, tutaomba kwa ajili ya Sunday School. Baba, katika jina la Yesu uliyeketi mahali pa juu palipoinuka, tunasema asante kwa msaada wako, tunasema asante kwa fadhili zako, tunasema asante kwa kuwa umetuamsha salama asubuhi tukiwa wazima kabisa na afya njema. Tunahitaji uwepo wako mahali hapa ukapate kutufunika kwa jina la Yesu. Tunakwenda kukemea yule mwovu Ibilisi akapate kushindwa katika ibada ya leo, katika Sunday School ya leo. Tunaamini nguvu zako na uwepo wako utakwenda kutawala mahali hapa. Mungu, ninaomba ukanene na watu wako wakasikie neno, wakalitendee kazi neno na likakae mioyoni mwao. Ninaamini kwamba Mungu yote utakwenda kutenda sasa na mapenzi yako. Nikiomba na kushukuru, nikijikabidhi mikononi mwako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kuwa ametuamsha salama tukiwa wazima kabisa na afya njema. Siku ya leo tutakwenda kutafakari kwa habari ya kisa cha Esau na Yakobo, na kichwa cha neno letu linasema kwamba siri ya baraka za Yakobo na chukizo la Mungu kwa Esau. Bwana Yesu asifiwe sana. Siri ya baraka za Yakobo na chukizo la Mungu kwa Esau. Bwana Yesu asifiwe. Basi tutakwenda kufunua kitabu cha Mwanzo sura ya 25 mstari wa 19 na kuendelea. Naomba kama utakuwa umepata haraka haraka tuendelee kusoma. Kitabu cha Mwanzo sura ya 25 mstari wa 19 na kuendelea. Kwa wewe unayeandika, kichwa cha somo ni siri ya baraka za Yakobo na chukizo la Mungu kwa Esau.
Mwanzo ngapi?
Mwanzo sura ya 25 ule mstari wa 19.
Mwanzo sura ya 25 mstari wa 19.
Ndiyo.
Na hivi ndivyo vizazi vya Isaka mwana wa Ibrahimu. Ibrahimu alimzaa Isaka. Isaka akawa mwenye miaka 40 alipomtwaa Rebeka binti Betueli Mshami wa Padani ya Aramu, ndugu wa Labani Mshami, kuwa mkewe. Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa, naye Bwana akamwitikia Rebeka mkewe akamchukua mimba. Mstari wa 22, watoto wakashindana tumboni mwake, naye akasema ikiwa ni hivi kuishi kwanifaa nini? Kaenda akamweleza Bwana. Bwana akamwambia, mataifa mawili yako tumboni mwako, na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako. Kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo. Ishia.
Endelea.
Mstari wa 24, siku za kuzaa zilipotimia, tazama, mapacha walikuwamo tumboni mwake. Wa kwanza akatoka, naye alikuwa mwekundu mwili wote kama vazi la nywele, akamwita jina lake Esau. Baadaye ndugu yake akatoka na mkononi wake anamshikilia Esau kisigino, akaita jina lake Yakobo. Isaka alikuwa mwenye miaka 60 mkewe alipowazaa. Mstari wa 27, watoto wakakua. Esau alikuwa mtu amjuaye, anasema Esau alikuwa mtu ajuaye kuwinda wanyama mwitu wa nyikani, na Yakobo alikuwa mtu mtulivu mwenye kukaa hemani. Basi Isaka akampenda Esau kwa sababu alikuwa mawindo yake. Rebeka akampenda Yakobo. Yakobo akapika chakula cha dengu. Esau akaja kutoka nyikani, naye alikuwa amechoka sana.
Esau akamwambia Yakobo, tafadhali unipe hicho chakula cha dengu, chakula anasema chakula chekundu nile, kwa kuwa ninazimia mimi. Kwa hiyo walimuita jina lake Edomu. Mstari wa 31, Yakobo akamwambia, kwanza uniuzie leo hii haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Esau akasema, tazama mimi ni karibu kufa, itanifaa nini haki ya uzazi? Yakobo akamwambia, uniapie kwanza. Naye akamwapia, akamuuzia Yakobo haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Yakobo akampa Esau mkate na chakula cha dengu, naye akala akanywa, kisha akaondoka akaenda zake. Hivyo Esau akaidharau haki yake ya mzaliwa wa kwanza.
Amina, amina.
Amina.
Ishia hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunakwenda kuona historia ya kisa cha Esau na Yakobo. Ukisoma historia yote kuanzia uzao ule wa Ibrahimu, Ibrahimu alimbariki Isaka, akambariki vitu vingi sana, lakini Ibrahimu mwisho wa siku alifariki kwa sababu ya uzee. Ukisoma nyuma mstari huu sura ya 25 ile 24 kwenda nyuma utaona hii historia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Isaka na Rebeka ni uzao wa Ibrahimu. Huyu Isaka na Rebeka alizaa Esau na Yakobo. Bwana Yesu asifiwe sana. Isaka akiwa yapata miaka 40 alimtwaa Rebeka kwa mujibu wa Biblia inavyosema. Lakini Rebeka, Biblia inasema alikuwa tasa, alikuwa hana uwezo wa kuzaa watoto. Lakini mwisho wa siku tunakwenda kuona Isaka baada ya kuona haya mambo yanakuwa mengi na mke wake hawezi kupata watoto, alienda magotini kwa Mungu akamlilia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Isaka akamlilia Mungu, na Biblia inasema baada ya kupita miaka 20 Isaka au yule Rebeka alipata mimba ya watoto hao mapacha ambaye ni Esau na Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati Isaka amepata mimba ya Esau, Rebeka amepata mimba ya Esau na Yakobo, Biblia inasema wale watoto wakiwa tumboni walikuwa na mgogoro wa muda mrefu, mpaka ilikwenda kusababisha kwamba Rebeka hawezi kulala vizuri usiku. Alikuwa anapata shida, alikuwa hapati usingizi mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Rebeka alipata shida kwa muda mrefu ya kutopata usingizi. Mwisho wa siku na yeye alikwenda magotini kwa Mungu na kumlilia Mungu kwamba kitu gani ambacho kimenipata? Nimekaa miaka 20 pasipokuwa na watoto, lakini kwa nini tumbo linanisumbua? Kwa nini kuna migogoro ndani ya tumbo langu? Bwana Yesu asifiwe. Wale wasomaji vizuri wa Biblia wanatambua hii migogoro ambayo ilikuwa inaendelea kati ya Esau na Yakobo. Biblia inasema wale watoto waliokuwa wanazaliwa, Esau ndo alikuwa mkubwa wa kwanza kutoka. Biblia inasema Esau alikuwa na nywele mwili mzima na ngozi yake ilikuwa nyekundu. Lakini Yakobo alipokuwa anazaliwa pia alikuwa ameshika kisigino cha Esau kaka yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kabla ya hapo kuzaliwa hao watoto, Rebeka alitokewa na malaika wa Mungu. Mungu akamwambia hao watoto waliopo tumboni ni mataifa mawili. Taifa moja litakuwa kubwa lenye nguvu, na taifa hilo moja litamtawala taifa mdogo. Lakini ni makabila mawili ambayo kabila moja litatawala kabila lingine na litakuwa na nguvu, lakini mdogo atamtawala mkubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kichwa kinavyosema cha somo, siri ya baraka za Yakobo. Siri ya baraka za Yakobo na chukizo la Mungu kwa Esau. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ile vita ambayo ilikuwa inaendelea tumboni, tunakwenda kuona kwamba Yakobo alikuwa anapigana kupata haki ya uzaliwa wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Ukisoma pale mstari wa sura ya 25 ule mstari wa 23 akasema, Bwana akamwambia, mataifa mawili yako tumboni mwako na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako. Kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunakwenda kuona kwamba Yakobo alibarikiwa bado akiwa tumboni mwa mama yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tuangalie aina za mzaliwa wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende tuangalie hizi aina za mzaliwa wa kwanza. Katika tamaduni zetu za Kiafrika, tukiulizana hapa kwa wale ambao wenye watoto wazazi, kwamba wewe mtoto wako wa kwanza anaitwa nani? Kila mmoja atasema, kwa wale ambao wenye watoto, kwamba labda mimi mtoto wangu wa kwanza anaitwa John, na mwingine atasema mtoto wangu wa kwanza anaitwa Esther, na mwingine na mwingine. Kwa hiyo kwa kawaida za kidesturi ya kidunia, mzaliwa wa kwanza ni yule ambaye anakuwa wa kwanza kutoka tumboni kwenye uzao wake. Lakini tukiangalia kwenye misingi ya kimungu au kwenye sheria za kimungu inakuwa ni tofauti. Sasa iko hivi, kuna aina mbili za mzaliwa wa kwanza. Aina ya kwanza ni mzaliwa wa kwanza wa kinamba, kwamba ni mtoto wa kwanza aliyezaliwa. Lakini aina ya pili ni mzaliwa wa kwanza kicheo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana hapo? Kuna aina mbili za mzaliwa wa kwanza kulingana na kisa hichi cha Esau na Yakobo. Aina ya kwanza ni mzaliwa wa kwanza kinamba, kwamba nina watoto labda watano. Mtoto wangu wa kwanza labda anaitwa Yusufu, huyo ni mzaliwa wa kwanza kinamba. Lakini kicheo ni yale mamlaka ambayo yanatoka kwa Mungu ambayo mtu fulani anapewa kwa uwezo wa Mungu. Tunakwenda kuona hii imetokea kwa Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye familia zetu inaweza ikatokea kwamba una watoto labda sita, lakini unashangaa katika hao watoto sita, au nyinyi mlizaliwa watoto sita, katika hao watoto sita ikitokea tatizo la kifamilia unasikia tumuulize mtu fulani, anaweza akawa na utatuzi, na huyo mtu anaweza asiwe aidha kaka wa kwanza au dada wa kwanza, lakini huyo mtu akiulizwa anasema ni mzaliwa wa kwanza kicheo, amepewa mamlaka na Mungu kwa ajili ya kutimiza vitu fulani kwenye familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiri watu wa Mungu tunaelewana. Tukisoma, tusome kile kitabu cha Waebrania. Tusome kitabu kile cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 20 mpaka wa 21. Ukipata naomba usome. Kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 20 mpaka ule wa 21.
Waebrania mstari wa 20. Soma. Waraka wa kwa Waebrania sura ya 11 mstari wa 20.
Mpaka wa 21.
Sasa kwa maana Isaka akambarikia Yakobo Esau na Esau hata katika habari ya mambo yatakayokuwa baadaye. Kwa imani Yakobo alipokuwa katika kufa akambarikia kila mmoja wa wana wa Yusufu, akaabudu akiegemea kichwa cha fimbo, anasema akiegemea kichwa cha fimbo yake wana wa Yusufu. Nadhani nimeishia hapo.
Amen. Barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hizi ni tabia ambazo tunatakiwa tujifunze watu wa Mungu. Tusifananishwe na Esau. Esau alikuwa ni mwindaji. Alikuwa akienda kuwinda, akirudi na mnyama, anakula mnyama wote. Haweki kama alivyokuwa anafanya Yakobo. Yakobo alikuwa anafuga wanyama. Akifuga wanyama wanaozaliwa wale ndio unakuta wanaendeleza kizazi kwenye wale wanyama, na wale wazee alikuwa anakula kwa ajili ya chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watumishi wa Mungu tujitahidi Aka katabia ka Esau tukaacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni tabia ya kwanza au tafsiri ya kwanza. Lakini tafsiri ya pili, Esau ni watu wapo tayari kupoteza vitu vya thamani kwa hitaji la siku moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Esau ni wale watu wapo tayari kupoteza vitu vya thamani kwa hitaji la siku moja. Mfano mzuri ukisoma pale Mwanzo sura ya 25 kuanzia ule mstari wa 19 na kuendelea, unakwenda kuona historia ya Esau. Esau alipotoka mawindoni alikuwa na njaa. Alipofika nyumbani kwao alikuta Yakobo ameandaa chakula cha dengu pamoja na mikate. Esau alikuwa na njaa, akasema nipatie chakula nile. Yakobo akamwambia Esau kaka yake, ukinipa haki ya mzaliwa wa kwanza nitaweza kukupatia chakula hichi na ukala. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kuona pale Esau akuona thamani ya mzaliwa wa kwanza ambayo Mungu alitaka kumpatia akiwa bado tumboni mwa mama yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwisho wa siku Esau alikwenda kuuza haki ya mzaliwa wa kwanza, kama mabinti wa leo wanapouza usichana wao kwa ajili ya chipsi kuku. Bwana Yesu asifiwe. Au wapo na tunao makanisani. Kama watumishi wa Mungu wanapopoteza nguvu za Mungu kwa ajili ya kupata nguvu za kishetani, leo tunao makanisani. Unakuta watumishi wa Mungu wanataka miujiza ili wapate waumini wengi, wapate sadaka nyingi. Kwa hiyo wapo kimaslahi zaidi, kama Esau alivyofanya, alivyouza haki ya mzaliwa wa kwanza kwa sahani ya dengu na mkate. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu atusaidie katika kipengele hicho. Tusipoteze thamani zetu za uungu ndani yetu kwa ajili ya vitu vidogo vidogo ambavyo vinaonekana vya muda mfupi, kama Esau alivyokwenda kufanya. Na ndio maana akakosa haki ya uzaliwa wa kwanza, Yakobo ndipo akaenda akabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma sana Biblia kule mbele unakwenda kuona Yakobo akabadilishwa jina akaitwa Israeli, ambayo ni Israeli ya sasa. Na ukifuatilia kwenye vyombo vya habari unakwenda kuona kwamba taifa la Israeli lilipewa nguvu ya kutawala na dunia nzima, ambaye atambariki taifa la Israeli atakwenda kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tujitahidi sana watumishi wa Mungu, tutunze thamani zetu za wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Amen. Kwa hiyo hiyo ni tafsiri ya pili kwamba tunapoteza thamani kwa ajili ya vitu vidogo. Tafsiri ya tatu, Yakobo ni wale watu wanaokipa thamani walichonacho. Hiyo ni tafsiri ya tatu ya kisa hichi cha Esau na Yakobo. Yakobo ni wale watu wanaokipa thamani walichonacho, na kina Esau ni wale watu wanaokishusha thamani walichonacho. Bwana Yesu asifiwe. Tumeshakwisha kueleza hapo kwamba tunakwenda kuona Esau alikuwa mwindaji, alijishusha thamani yake kwa kuuza haki ya uzaliwa wa kwanza, na Yakobo alipandisha thamani yake kwa kupata baraka mzaliwa wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tafsiri ya nne tunakwenda kuona kwamba Esau ni watu matapeli, na tunao katika kanisa la leo. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kuona kwamba Esau ni wale watu matapeli. Na utapeli ulitokea wapi? Esau tunakwenda kuona pale Mwanzo sura ya 19, Mwanzo 25:19 na kuendelea. Tunakwenda kuona pale Esau baada ya kuuza haki ya mzaliwa wa kwanza, baba yake alivyokuwa mzee, macho yalikuwa hayaoni na masikio hayasikii vizuri, alitaka kumbariki mzaliwa wa kwanza. Akamuita mtoto wake Esau, akamwambia, mwanangu Esau, ninataka nimbariki mtoto mzaliwa wa kwanza ambaye ni Esau alivyoitwa. Akamwambia mtoto wake kwamba nitafutie mnyama aliyonona uniandalie ili nipate kukubariki. Lakini wakati huo, wakati anaambiwa hivyo, Esau alishajua kwamba aliuza haki ya mzaliwa wa kwanza.
Lakini akakubali kutafuta yule mnyama, akaenda tena mawindoni. Maana yake ni kwamba yule Esau alikuwa ni tapeli. Angekuwa na akili angemwambia baba, nimeshauza haki ya mzaliwa wa kwanza, kwa hiyo siwezi nikapewa haki ya mzaliwa wa kwanza kwa sababu nimeshapoteza haki hii. Na leo tunao makanisani matapeli ambao wanafananishwa na Esau. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanaotumia mafuta kinyume na mapenzi ya Mungu, au ni matapeli. Kuna watu wanatumia utumishi wao vibaya, na tunao makanisani, au ni matapeli. Tunafananisha na Esau, aliuza haki ya mzaliwa wa kwanza, lakini alikubali kubarikiwa kama mzaliwa wa kwanza. Ukisoma vizuri Biblia, kilichotokea pale mbele, mama yake Rebeka wakati wanazungumza na Esau alisikiliza hayo maongezi, akamuita Yakobo kisirisiri, akamwambia, mwanangu, Esau anataka akabidhiwe baraka kwa sababu baba yako anakaribia kufa, amekuwa mzee. Kwa hiyo kimbia haraka, nenda bandani, kachukue kondoo aliyonona, alafu umwandalie baba yako ili kusudi wewe ndio upate baraka zile ambazo baba anataka kumpa Esau. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Yakobo tunakwenda kuona pale aliuliza maswali kama mawili hivi kwa wale wasomaji wazuri wa Biblia kwamba mbona huyu baba anatufahamu vizuri? Esau, Isaka anafahamu sauti vizuri ya Esau na Yakobo. Nakumbuka Esau wakati anazaliwa mwili wake ulikuwa wa nywele nyingi. Kwa hiyo Isaka alikuwa anafahamu vizuri Esau. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ngozi yake Biblia inasema ilikuwa nyekundu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akamuuliza Rebeka mama yake, nitafanyeje hapa? Je, baba akijua si nitakuwa nimefanya kosa? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mwisho wa siku walitekeleza lile jambo na Yakobo alipewa haki ya uzaliwa wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Muda wetu umeenda sana, ngoja tumalizie malizie. Bwana Yesu asifiwe. Yesu wetu apewe sifa. Lakini tafsiri nyingine tunayokwenda kuiona ni kwamba haijalishi unampenda Mungu kiasi gani, kama unaishi kwa fikra za kiesau lazima upate shida hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Mara ya kwanza nimesema kwamba duniani ukifuatilia historia hii ya Esau na Yakobo tumegawanyika katika makundi mawili. Kuna watu wanatumia akili bila nguvu na kuna watu wanatumia nguvu bila akili. Bwana Yesu asifiwe. Wanaotumia akili bila nguvu wanafananishwa na Yakobo, na wanaotumia nguvu bila akili wanafananishwa na Esau. Tunakwenda kuona pale historia yake kwamba Esau alikuwa anawinda sana siku nzima, lakini mwisho wa siku anarudi akiwa na njaa, mpaka akamwambia mdogo wake kwamba nipe chakula. Angekuwa amepata akili kwamba hichi chakula kinapikwa jikoni na mama ndio anayepika chakula, angeenda jikoni akamwambia mama, nimetoka mawindoni na mzee alinituma mnyama alionona kwa ajili ya kubarikiwa mimi. Kwa hiyo angepewa chakula kuliko kuuza haki ya mzaliwa wa kwanza kwa sahani ya dengu na mkate ambaye alipewa na mdogo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo ni maana nyingine ambayo tunaona katika dunia ya leo. Kuna watu tunatumia nguvu nyingi sana bila akili, na kuna wengine tunatumia akili nyingi sana bila nguvu. Kwa hiyo tunafananishwa na Esau pamoja na Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, wanaonielewa wanyoshe mkono. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaelewana eh? Lakini tafsiri nyingine ambayo tunakwenda kuiona kulingana na kisa cha Esau na Yakobo kwamba mlango mmoja unapofungwa wewe unaweza ukapita hata dirishani. Bwana Yesu asifiwe. Using'ang'anize mlango, utauvunja. Tunakwenda kuona Esau aling'ang'aniza mlango wa kupoteza haki ya mzaliwa wa kwanza kwa sahani ya dengu na mkate. Bwana Yesu asifiwe. Angesema apitie dirishani, yani kwa mama yake aende jikoni kwamba mama, nimekuja nina njaa, siwezi nikauza haki ya mzaliwa wa kwanza Kwa sahani ya chakula, nipe chakula nile ili niendelee kubaki na haki ya mzaliwa wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mlango mmoja ukibana, wewe tafuta hata dirisha, pitia dirishani, ingia ndani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo tujitahidi watumishi wa Mungu, tusiwe na tabia za kiesau. Esau alikosa haki ya mzaliwa wa kwanza kwa sababu ya tabia zake za kutumia nguvu bila akili. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri muda wetu umeenda. Hizi dakika 10 kuna maswali ya kujadiliana. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kuna maswali ya kujadiliana. Swali la kwanza linasema, nini kilichomfanya Mungu kumchukia Esau? Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Na sisi ni watoto wadogo miaka 6 hadi 8. Yapo tuliojifunza leo, tunataka kuwashirikisha wazazi. Haya, tuwasalimie wazazi.
Bwana Yesu asifiwe wazazi.
Sawa. Haya, leo kichwa cha somo kinasemaje? Kichwa cha somo kinasemaje?
Faida za kusoma neno la Mungu.
Faida za kusoma neno la Mungu. Ehe, tukasoma kitabu gani? Kitabu.
Wakolosai sura ya 3 mstari wa 16.
Sasa tuwaeleze wazazi faida hizo ni zipi za kusoma neno la Mungu, si ndio? Faida ya kwanza tumejifunza,
Neno la Mungu hutujenga.
neno la Mungu hutujenga. Faida ya pili,
Neno la Mungu hutupa hekima.
neno la Mungu hutupa hekima. Faida ya tatu,
Neno la Mungu hutupa tumaini.
neno la Mungu hutupa tumaini. Faida ya nne,
Neno la Mungu hutupa tumaini.
sema hilo. Faida ya nne,
Neno la Mungu hutulinda na dhambi.
neno la Mungu tulinda na dhambi. Faida ya tano,
Neno la Mungu hutuongoza.
neno la Mungu tuongoza. Faida ya sita ya mwisho,
Neno la Mungu linatimiza kusudi.
neno la Mungu linatimiza kusudi lake. Haya ndio tuliyojifunza siku ya leo wazazi, na Mungu awabariki.
Basi naomba tuinamishe vichwa vyetu chini, afu tufunge kwa maombi. Baba, katika jina la Yesu tunasema asante kwa kipindi hichi. Tunasema asante, umekuwa nasi kuanzia muda ule tumefika hapa mpaka kufika muda huu. Tunaomba utubariki kwa vipindi vinavyoendelea, katutie nguvu, katupiganie kwa damu ya Yesu Kristo iliyo pale msalabani. Tunakwenda kukemea nguvu zote za ibilisi zikapate kushindwa katika jina la Yesu. Kafunike vipindi vyote vinavyoendelea kwa damu ya Yesu Kristo weke pale msalabani. Tunaamini kwamba utakwenda kutenda sasa na mapenzi yako. Ni katika jina la Yesu tukijikabidhi mikononi mwako, tukiomba na kushukuru. Amen.